Tajiri namba 2 duniani Jeff Bezos, ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Blue Origin, yani kampuni inayojihusisha na masuala ya uchunguzi wa masuala ya kiteknolojia nje ya dunia, alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Ignatius Forum huko Washington DC, alizungumza kuwa anachokiona kwenye siku zijazo juu ya wanadamu kuishi nje ya dunia. Kwenye interview hiyo, Jeff alisema kuwa dunia ni sehemu ndogo sana, haikidhi utawala wa mahitaji yetu katika masuala ya ukuaji na hata teknolojia, na kuongeza kuwa vitu vingine vinapaswa kufanyika nje ya dunia, yani watu kuanzisha maisha kwenye space. Jeff alisema hii dunia inaweza kusupport watu bilioni 190, lakini kwenye space watu zaidi ya trillion wanaweza kuishi kule na tunaweza kukua na kuendelea kiutawala kwa kila kitu. Jeff anaamini kuwa mamilioni ya watu watamia kwenye space toka duniani na hata watu wengine atakuwa ni makazi yao mapya kabisa, yani watazaliwa huko kwenye space, na kuwa dunia itabaki kuwa kama eneo la kivutio tu la utalii, yani watu toka kwenye ulimwengu mwingine watakuwa wanakuja kutembelea kama ambavyo hapa duniani hutembelea kwenye vivutio vya kitalii, hivyo ndivyo watakavyokuwa wakitembelea dunia pia. Na akaongeza pia, hii ni idea ambayo tangu aitoe watu wamekuwa wakimuona kama anatania, lakini mwisho wa siku wataelewa ni nini ambacho anakimaanisha kupitia Blue Origin Company, na hiki ni kitu ambacho anakiita Road to Space for Future Generation, yani mpango wa kuanzisha maisha mapya nje ya dunia kwa vizazi vijavyo. Julai 20, tajiri huyu na crew yake walienda nje ya dunia kwa kutumia kifaa maalum kilichotengenezwa kwenye kampuni yake mwenyewe na kuwa bilionea wa pili kusafiri nje ya dunia, huku kupitia kampuni yake ya Blue Origin wakiwa ndio watu wa kwanza kufanya safari hiyo wakiwa na kundi la watu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.